Ladies and gentlemen, welcome to News Time Channel, na leo tunaangazia history ya Nyeri Archbishop Anthony Muheria ambayo aliweza kuattack the government again ama kuweza kurusha zile jab zake na kuweza kusema kuwa serikali ya William Samoei Ruto inafanya advertisement nyingi sana kushinda service delivery. Wanasema tumetenga hii, tumepanga hii, tutafanya hii, lakini ukienda kwa ground hizo services haziko. Hakuna zile project ambazo wametengeneza ama wamepanga ama wametenga na ambazo zimekuwa fulfilled. Kuna kwa hii speech yake ambayo naenda kuchezea hapa aliweza kuwa categorically government should stop advertising projects na ifocus on service delivery, sababu tumekuwa tukiona rais akienda huku anazindua miradi, anazindua miradi, anazindua miradi, na hizo miradi kuna miradi za miaka mingi sana ambazo hazijawahi kuwa fulfilled, lakini wao wanazidi kuzindua miradi kila siku, lakini ukija kwa ground wanafaa pia kuja tuambie last month, last year tulizindua hii mradi na hii, this time ndio hii mradi imekuwa fulfilled, imeisha. Kwa hivyo hizi ndio mradi ambazo tulikuwa tumezindua, sasa hivi ziko tayari, wananchi wanaweza kuona. So kumekuwa na critics mingi kwa government about the ghost projects. So I want to play the clip ya Bishop Anthony akiweza kutoa advice yake, na hii si mara ya kwanza yeye kuweza kukashifu serikali wakati ambapo ana feel the government is not doing the right thing. So here's the clip.
Government seems to be constrained to advertisement of government, advertisement of government projects, advertisements of plans. Government is not advertising agency. It is an agency that implements actions. That's what we want to see. We have to move from advertisement to government. Stop advertising what we should do, we will do, we have done, and rather put yourself to get people, resources, experts. And we have great capacity even in our leadership in government that they can deliver.
So after hiyo critic ya kutoka kwa Anthony Muheria, tuliona viongozi wengi sana waliweza kumkashifu akiwemo Deputy President Kindiki ambaye alisema serikali lazima iweze kuadvertise miradi zake zile ambazo inataka kufanyia wananchi. Sikatai, lazima serikali iweze kuadvertise hizo miradi, lakini pia the government pia inafaa itilie mkazo kuweza kuonyesha wananchi zaidi ya advertisement, iweze kuonyesha wananchi miradi ambazo zimekuwa fulfilled na government, especially hii serikali ya Kenya Kwanza for the last 2 years. Wanafaa kuja watuambie tumeborrow hiki kiasi cha pesa tangu tuchukue ushukani mpaka sasa hivi, lakini kwa hiyo muda wote ambao tumekuwa tumeomba hizi pesa, hizi ndio miradi ambazo tumefanya, hizi ndio zinaendelea na hizi ndio zinakuja. Lakini mara mingi tunaona tu tumetenga hii, tunataka kufanya hii, tutafanya ile. Kindiki aliweza pia kucriticize the nini Archbishop's remarks. Vile vile pia Speaker Wetangula aliambia Bishop anafaa stick kwa line yake, astick kwa mambo ya kanisa, mambo ya siasa achane nayo.
Kama wewe ni bishop, chunga lane yako, linda mioyo yetu, kwa sababu sometimes it's very difficult when you rattle people not to answer you back, sometimes in a manner that is not appropriate. Ukisema government is not an advertising agency, it means you have not read the Constitution 2010 of the Republic of Kenya. Kwa sababu the constitution that we pass says the centrality of this constitution are the people of Kenya. They must know, they must participate in everything we do. So as a government, you have a duty to continue broadcasting whatever we do to all Kenyans to know.
Na Wetangula anasahau kuwa Ruto akitafuta kura 2020, kura 2022 alikuwa anapiga kambi kwa makanisa akililia mabishop waongee na watu wao, waongee na waumini wao waweze kumpatia kura, atakuja kubadilisha maisha yao. Lakini ile wakati the same same church ina criticize the government, the government haitaki hiyo. Tuliona last time ile conference ya mabishop ambayo waliita press conference, wakaweza kukashifu serikali during the ile abduction ambazo zilikuwa zinaendelea. Tuliona wa viongozi kama kina Oscar Sudi, kina Kimani Ichung'wah waliweza kukashifu sana mabishop wa Catholic, waliweza kuwakashifu kwa kiwango kikubwa sana, unaona. Lakini sasa hivi wakijaribu kuwa criticize, wanaambiwa hapa mfanye vizuri, wanakuja na wanaanza ku attack the church, kusema kanisa imeanza kuwa tribalic, imeanza kukashifu ama kuambia wafuasi wao kuwa serikali hii imewafail, haifanyi venye walikuwa wanafikiria. So vile vile pia tulimuona kuwa kuna wananchi pia mbalimbali kwa mtandao wameweza kufurahia matamshi ya huyu bishop.
Archbishop Anthony Muheria versus Pilato 10-0. Enda hata kwa huyo Archbishop akuombe uache uongo. Umezidi bwana.
Tumetenga, tumepanga, ama namna gani, my friend? Are you running the Kenyan government by the use of delusions or something? Ebu, ebu. Kanisa mpaka inakukataa. Kwani wewe ni pepo? Ah, I've remembered. Kuna wakati ulituita pepo. You have a long way to go.
Kwa maoni yako wewe mwenyewe kama mtazamaji ama wewe kama mwananchi wa Kenya, umeona tangu serikali ya William Samoei Ruto imechukua ushukani, unaona kwa is it doing enough ama wanafanya sana PR, wanafanya sana kutuelezea wamepanga kufanya hii, wamepanga kufanya hii, lakini service delivery kwa ground hakuna? From where you are sitting, maendeleo inakuja venye inastahili ama unaona vipi? Ruto anafaa kuzidisha service delivery more than kutuambia kuwa anatenga, amepanga ama atafanya. Maoni yako ni yapi? Let me know in the comment section below, na kama hujasubscribe, make sure umesubscribe ili tunapopost video zetu uweze kupata hizi video.